Hata katika maisha yetu ya kijamii ni jambo la kuhuzunisha sana wakati ambapo hauna ufahamu wa yale unayofaa kufanya kwa wakati fulani. Na ndiposa jamii nyingi hawaelewi nyakati, na ndiposa wengi wanateseka na kuishi maisha ya mahangaiko kwa ajili hawajui wakati huu ni nini wanafaa kuwa wakifanya. Na ndiposa utakuta hata watoto hawajielewi, hawajui wakati huo ni wao wa kusoma, wanajihusisha kwa mambo yasiyostahili, na ili hali muda unaendelea. Nakumbuka vizuri, muda ukishapita umepita. Come on. Muda ukishapita umefanya nini? It can never be recovered again. Hautasema, oh, sasa nimeokoka, sasa nitaambia Mungu anirudishie tena ujana. Let me tell you, kama ingerudishangwa, mi ningeomba sana I go back to my young age. Bwana asifiwe sana. Sababu I'll prefer to be younger than old. Ingawaje siku hizi ninachanganyikiwa, naona vijana wanapaka nywele white na sisi tunapaka black. Can you see all this? Ama hamujaona hiyo maneno? Kwa hivyo ni vizuri ukajua ya kwamba muda ukishapita umepita, na hutawahi rudi huko tena. Hata ukiokoka kiasi gani, hata ukiwa muombaji kiasi gani. Ni Joshua peke yake ambaye aliyeomba jua isimame, na haikusimama forever. Ilisimama just for few hours. Kwa hivyo tukaweza kuwa tunajua wakati huu ni wa kufanya nini. Haleluya. Ili tukafanya hicho. Na ndiposa nataka kusema namna hii, wakati wako wa majira fulani ikishafika, kama ni ya kuolewa, tafadhali ujawe kwa akili kuolewa. Uambie Mungu, now this is the time for me to be married. Praise the name of the Lord. Na uanze kukaa kama mwanandoa from that particular time, sababu ni season hiyo ambayo imekufikia. Iwepo ni kuoa, wewe ni mndugu, anza kuexercise ubaba, sababu sasa wewe umefikia kwa hiyo season. Na ukiomba Mungu ya kwamba I am in that season, so bring her. Come on. Ambia jirani wewe ni Mpentekoste. Unajua shida yetu sisi wa Pentekoste, we preach to God. Hallelujah. Unahubirianga nani? Nani alikuambia Mungu anahubiriwa? God is the one who has said those words. Na anajua ni nini kinafaa kufanywa. Kwa hivyo achia kukuotianga Mungu maandiko. Ambia jirani hapana kuotianga Mungu maandiko. He knows the scripture. Hiyo scripture imeandikwa sababu yako na ni yeye ambaye ameandika. Ukiambia hata neno lako linasema ya kwamba tutakapoomba he knows. Excuse me. Praise the name of the Lord. Sasa ni wewe, yani kwa in biology nilisoma kidogo, kuna kitu tunaitanga assimilation. Chakula ikikuliwa inaendanga inasiagwa, inafanywa inakuwa very fine, alafu ndio inaingia kwa damu, alafu inakuwa assimilated now, inapelekwa mahali ambapo inafaa. Ama nimesahau hiyo? Ilikuanga inaenda namna hiyo. From the stomach ndio inakuwa sasa inaingia sasa kwa damu, inatoka kwa mfuko ya tumbo. Sasa inaingia kwa nini? Ndio inaitwa process assimilation method. Kwa hivyo hata na wewe neno ikuingie mpaka kwa damu, so that you may know what you are supposed to do at what time. Jina lake Bwana lipewe sifa. Sababu Mungu anajua hiyo season, unamwambia this is now my season. And God, by faith I'm believing ya kwamba nimeingia kwa season nyingine. Mungu ninaomba ya kwamba utembee pamoja na mimi. Jina lake Bwana lipewe sifa. Hata Musa wakati ambapo alikuwa akiomba ya kwamba usipoenda na mimi, mimi sitatoka hapa. Haleluya. Alijua ya kwamba Mungu ni yeye huenenda na wale walio wake, na atatembea na wao na akaweza kuwafikisha mahali yeye huwapeleka. Kwa hivyo ni wewe kumwalika aje ili uwepo wake ukatembea pamoja na yeye.
Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo kuwa kama wana wa Isakari ambao walijua nyakati na hata pia wakawa na ufahamu wa nini wanachofaa kufanya. Jina lake lipewe sifa. Na hii ndio tunaoita wisdom. Tell your neighbor, your life can change in less than 3 years ukiwa na Mungu. Jina lake Bwana lipewe sifa. Hebu sikia sasa Daudi akasema namna gani. Kisha mfalme Daudi akaambiwa, oh, habari sasa imemfikia ya kwamba Bwana amembariki nyumba ya Obed Edom na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Bwana. Daudi akaenda akalilete sanduku la Bwana toka nyumba ya Obed Edom mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Haleluya. Ambia jirani, kukitokea nafasi ya ukaribishe Mungu kwako, usiseme aende kwa jirani. Haleluya. Usiseme aende kwa jirani, sababu ukisema aende kwa jirani wewe umemuogopa. Habari itakayo kufikia ni ya kwamba Mungu amebariki nyumba ya huyo mtu. Haleluya. Mungu hata vile yeye huja kwa watu wake, hakuna aelewaye hasa. Ni Roho wa Mungu na hekima ya Mungu ambaye kusaidiaye kuweza kujua ya kwamba huu ni wakati wa baraka zangu. Sababu baraka haziwezi tu zikakujia, lazima ukafanya jambo ambalo litakalo mguza Mungu na ili aweze kutenda jambo katika maishani mwako. Hii ilikuwa ni nafasi Daudi amefanyika kuwa mfalme. Sauli amekufa, sasa Daudi ndiye amechukua ushukani, na akaweza kupata ufahamu ya kwamba aenende achukue sanduku la maagano la Mungu alilete katika mji wake. Lakini baada ya tukio lililotukia kwa watu ambao hawakufahamu makusudi na mapenzi ya Mungu, akaogopa na akasema ya kwamba haitaingia kwangu, wacha iende kwa neighbor ambaye ndiye alikuwa Obed Edom. Na haka kalikuwa kamutu tu hivi hivi kama mimi. Praise be the name of the Lord. Lakini akakaribisha uwepo wa Mungu kwake, akamkaribisha uwepo kwa Mungu kwake. Na hii ndio iliyotendeka wakati Yesu alipokuwa akitafutiwa mahali pa kuzikwa, aliposulubishwa.